Mtazamaji wa SUMAJKT TV, karibu katika kipindi chako cha Mradi kwa Mradi, ambapo leo hii tupo katika shule ya msingi Isunda iliyopo katika kijiji cha Itilima, kata ya Itilima, wilaya ya Kishapu, ambapo kampuni ya umeme ya SUMAJKT ilifanikisha kuwafikishia umeme katika shule hii ambayo iliishi muda mrefu bila kupata umeme. Karibu uungane nami Koplo Steven Mapunda mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Naitwa Mwalimu Viola Fredrick Shuma, mwalimu mkuu shule ya msingi Isunda. Shule hii ilianzishwa tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 1977. Hapo mwanzo shule ilikuwa haina umeme, ila kwa sasa hivi ina umeme. Hivyo basi tunamshukuru Samia Suluhu Hassan kushirikiana na kampuni ya umeme ya SUMAJKT kupitia wakala wa umeme vijijini REA kwa kutuletea umeme. Na katika umeme huo tumepata faida zifuatazo. Faida ya kwanza, imeturahisishia kwenye tendo zima la ujifunzaji na ufundishaji. Kwa mfano, baadhi ya somo la darasa la 6, somo la sayansi kwenye mada inayosema mawasiliano, ilikuwa ni vigumu sana kumfundisha mwanafunzi akakuelewa kwa urahisi. Ila kwa sababu tumepata umeme na tunatumia vifaa, imeturahisishia sana wanafunzi kuweza kuelewa somo kwa urahisi. Faida nyingine tunayopata kutokana na umeme huu, imeturahisishia gharama za uchapishaji wa mitihani. Hapo mwanzo tulikuwa tunapata shida kwenda kutoa kugharamikia gharama za, tulikuwa tunapata shida kwenda kutoa mitihani. Tulikuwa tunatoka umbali kutoka kijijini kwenda mjini kwa ajili ya kwenda kuchapisha mitihani. Ila kwa sasa hivi kwa kuwa tumepata umeme tunafanya hizo kazi wenyewe hapa shuleni kwetu. Faida nyingine tena ya umeme, imeturahisishia katika tendo zima la ufundishaji na ujifunzaji nyakati za usiku kwa wanafunzi. Hivyo tunaishukuru serikali pamoja na kampuni ya umeme kwa kutuletea umeme.
Deista Daudi Mwigulu, nasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Isunda. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutufikishia umeme hapa shuleni. Na tunashukuru kampuni ya SUMAJKT umeme kupitia wakala wa umeme vijijini REA. Kwa muda mrefu tulikuwa tunasumbuka sana hapa shuleni kwa sababu tulikuwa hatuna umeme. Kwa sasa tuna umeme. Tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Elisha Yona Magagi. Natokea shule ya Isunda. Namshukuru sana Rais Mama Samia kwa kutuletea umeme. Na pia tunashukuru sana kampuni ya SUMAJKT kwa kutuletea umeme kupitia wakala wa nishati vijijini. Umetusaidia hata katika masomo yetu ya ziada. Hivyo tunaishukuru sana serikali.
Kwa majina naitwa Veronica Elias, nasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Isunda. Namshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu kwa kutuletea umeme katika shule yetu na kampuni la SUMAJKT na wakala wa nishati vijijini REA. Tangu zamani tulikuwa hatuna umeme, lakini sasa tumeshapata umeme. Tunajisomea kwa urahisi. Pia tunatoa photocopy mtihani yetu pia na matokeo. Naishi.
Kwa majina naitwa Kilamaya Kapuga Salum, nasoma katika shule ya msingi Isunda, nasoma darasa la 7. Namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea umeme katika shule yetu, pia na kampuni la SUMAJKT na wakala wa nishati ya umeme REA. Umeme umetusaidia katika mambo mbalimbali hapa shuleni kwetu. Umetusaidia hata kurudi hapa shuleni wakati wa usiku tunasoma. Umetusaidia katika masomo mengi na imetusaidia katika shughuli mbalimbali.
Tunaishukuru kampuni ya umeme SUMAJKT kutuletea umeme hapa shuleni kwetu.
Mtazamaji wa SUMAJKT TV, hadi kufikia hapa ndio tamati ya kipindi chetu cha Mradi kwa Mradi. Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Itilima, kata ya Itilima, wilaya ya Kishapu, katika shule ya msingi Isunda, ni mimi Koplo Steven Mapunda.
Wa SUMAJKT TV. Usikose kutufuatilia vipindi vyetu vingine kupitia YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Asante na kwaheri.